Kutoka ukumbi wa uhadhiri hadi uwanja wa kisiasa, hiyo ndiyo safari ya gavana wa Kericho Dr. Erick Mutai aliyekwepa hoja ya kumwondoa uongozini jioni hii. Mwalimu huyo wa zamani alipigana na vigogo wa kisiasa ili kuwania kiti hicho licha ushawishi mdogo aliokuwa nao. Mwanahabari wetu Ruth Sarmoi Chesenge anaangazia safari ya Mutai kutoka darasani hadi kutagusana na wababe siasani.
Erick Kipkoech Mutai alijiuzulu kama mhadhiri wa fasihi katika chuo kikuu cha Embu mwaka wa 2022 na kuwania kiti cha ugavana, kinyang'anyiro kilichomwacha akiwapiku magwiji wa kisiasa waliomenyana naye kama vile aliyekuwa waziri wa kawi Charles Keter.
In fact, many did not know that he was going to win to be Kericho governor. Even to date, maybe some are still not believing that someone without a name, someone without a big job, someone from a very humble beginning can floor giants.
Akitumia gari lake mzee aina ya Toyota Corolla kufanya kampeni zake, Mutai alipigia debe umuhimu wa masomo, sera iliyompa jina la utani Equalizer.
Told us he lost his parents and not so many people assisted him when he was down. So it's only that education made a difference. And that is why he was nicknamed Equalizer.
Huku akikiri kuwa miaka miwili ya mhadhiri huyo wa kitambo imekuwa na changamoto, Paul anaeleza kuwa uongozi huo unaweza kukarabatiwa.
Like all of us, we are not 100%. This is like his first employment, straight from a classroom to be in charge of a county. So he's actually learning on the job. While some of those allegations may be true, maybe a quarter, but much of those allegations are baseless, some are malicious.
Aidha, anaeleza kuwa hatua hiyo ya kumbandua imesukumwa na wanasiasa wanaompinga.
This is a political witch hunt. There's a supremacy battle between the governor, not actually the governor, between the senator who wants to assert his authority and make himself the supreme of this county.
Wakazi wa Kericho walikuwa na maoni kinzani mapema hii leo kuhusiana na hoja hiyo.
Aende nyumbani, tubadilishe serikali iwe mpya.
Hizo miaka 3 amebaki, wangemwachilia tu afanye miaka 3 hiyo kazi, tuone kama atabadilika, kama atabadilika.
Nimefurahia gavana wetu arudi kazi, si mzuri mtu aende na malilio, ni sisi ndio tuliweka kiti.
Ma MCA wafanye kazi, wafanyie kazi mwananchi, wawachane na fitina mingi na story mingi yenye haina maana.
Akiwa na umri wa miaka 41, uongozi wa Mutai anayehudumu kwa muhula wa kwanza umenusuriwa hii leo baada ya bunge la seneti kutupilia mbali hoja la kumbandua. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV katika eneo la Chepseon, kaunti ya Kericho.